We are reading the book of Luke chapter number 1 verse number 13.
Tunasoma kitabu cha Luka 1:13.
The Grace Harvesters Ministry, Kemodo Church.
Wavunao kwa neema, kanisa la Kemodo.
The year 2026.
Mwaka wa 2026
It is the year of the answered prayers.
ni mwaka wa maombi yaliyojibiwa.
The year of answered prayers.
Ni mwaka wa maombi yaliyojibiwa.
It is not the year, okay, it says, but the angel said to him.
Inasema na
But the angel said to him,
na malaika akamwambia,
"Do not be afraid, Zechariah.
usiogope Zakaria,
Do not be afraid, Zechariah.
usiogope Zakaria,
Your prayers has been answered.
maombi yako imejibiwa,
Your prayers has been answered."
maombi yako imejibiwa.
Tell your neighbor, neighbor, your prayers has been answered.
Ambia jirani yako, jirani, maombi yako yamejibiwa.
It will not be answered.
Haitaweza kujibiwa
It is not being answered.
na haijibiwi,
It has been answered.
imejibiwa.
Hallelujah. In other words, it was answered some years ago.
Haleluya! Kwa maneno mengine, ilijibiwa huko nyuma.
Somebody say, "I hear you."
Mtu sema ninakusikia,
Somebody say, "I hear you." Now let's go to the Bible.
ninakusikia. Kwa hivyo twende kwa Biblia,
The book of Luke chapter number 1 verse number 13.
kitabu cha Luka 1:13.
The Bible says,
Biblia inasema
from verse number 5.
kuanzia mstari wa 5.
In the days of Herod, king of Judah,
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi,
there was a priest named Zechariah
palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria
of the division of Abijah.
wa azamu ya Abiya,
And he had a wife from the daughters of Aaron.
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni,
And her name was Elizabeth.
jina lake Elizabeti.
And they were both righteous before God,
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
walking blamelessly
wakiendelea katika amri zote za Bwana
in all the commandments and statutes of the Lord.
na maagizo yake bila lawama.
Verse number 7.
Mstari wa 7.
But they had no child because Elizabeth was barren and both were advanced in years.
Walikuwa hawana mtoto kwa maana Elizabeti alikuwa tasa.
Shall we pray?
Wacha tuombe.
The God of the word,
Mungu wa neno,
you are the very word. We thank you because you are with us to divide the word by the Holy Spirit.
wewe ni hiyo neno. Nakushukuru maana uko pamoja nasi kuligawanya hili neno kwa Roho Mtakatifu.
Teach us to understand what you are speaking about this man called Zechariah.
Tufundishe kuelewa kuhusu huyu mtu anayeitwa Zekaria.
May you send Angel Gabriel also in our season so that he may remind us that our prayers were answered.
Achilia malaika Zekaria katikati yetu ili akaweze kutukumbusha kuwa tunatembea katika maombi yaliyo.
We thank you, Holy Spirit of the living God, because you are with us
Tunakushukuru Roho wa Bwana maana uko pamoja nasi
to motivate and to cheer up the word.
kututia moyo na kuchochea neno.
We thank you, Holy Spirit of the living God.
Tunakushukuru Roho wa Mungu.
And we cannot forget our Lord Jesus,
Na hatuwezi kusahau ndugu yetu Yesu Kristo, maana yeye ndio mwanzo wa kila kitu.
who is the author of everything. Glory and praise, it belongs to you.
Utukufu na sifa ikaweze kukurudia.
In Jesus' holy name we pray. In the days of Herod, king of Judah,
3. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi,
there was a priest named Zechariah
palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria
of the division of Abijah.
wa azamu ya Abiya,
And he had a wife from a daughter of Aaron.
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni,
And her name was Elizabeth.
jina lake Elizabeti.
Look what the Bible is speaking about.
Tazama kila ambacho Biblia inasema.
Here you can just look and listen to the introduction.
Hapa unaweza angalia tu na kutazama katika Mwanzo.
Now look how these people are getting introduced.
Angalia jinsi ambavyo hao watu wanatambulishwa.
Only introduction.
Utambulisho tu.
If you can become Zechariah and his wife,
Ikiwa unaweza kuwa Zakaria na mkewe,
and somebody comes to introduce you before the people the way these people were introduced to the world.
na mtu anakuja kukutambulisha kwa jinsi ambavyo hao watu wametambulishwa,
It is so special introduction.
ni utambulisho wa muhimu sana.
Hallelujah. First of all, I want you to understand that Zechariah was a priest.
Kwanza ninataka uelewe, Zakaria alikuwa kuhani.
He was serving at the altar in the altars of God.
Yeye alikuwa anahudumu katika madhabahu ya Bwana.
He was burning an incense unto the altar.
Yeye alikuwa anachoma uvumba katika madhabahu.
He was a man of God.
Yeye alikuwa ni mtu wa Mungu.
He was selected by the Lord according to the word
Yeye alikuwa amechaguliwa na Mungu kulingana na neno,
to serve in the temple as a priest.
ili akaweze kuhudumu katika hekalu kama kuhani.
This man was a priest, Zechariah.
Huyu mtu alikuwa kuhani Zakaria.
That is the introduction of Zechariah.
Hiyo ni utambulisho wa Zakaria.
First of all, I want you to understand that he was a priest in the house of God. He was serving as a priest in the house of God at the altar.
Kwanza ninataka uelewe, alikuwa ni kuhani kwa nyumba ya Bwana, alikuwa na hudumu kwa madhabahu.
His work was to stand before God.
Kazi yake ilikuwa ni kusimama mbele za Bwana.
He was representing Aaron, his forefathers.
Yeye alikuwa anawakilisha Haruni baba yake.
In the other words, Zechariah came from the house of Levi.
Kwa maneno ingine, huyu Zekaria alitoka katika nyumba ya Lawi,
And Aaron was from the house of Levi.
na Herode alikuwa ametoka katika,
Aaron. And Aaron was also from the house of Levi.
na Haruni pia alikuwa kutoka katika nyumba ya Lawi.
And Levi was a house of God. He was like the firstborn of God.
Na Lawi alikuwa ni kana kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Levi was a portion of God in the Bible.
Huyu Lawi alikuwa ni sehemu ya Mungu kwa Biblia.
That is why the Bible says,
Hiyo ndio sababu Biblia inasema
when God commanded or led Jacob to distribute his possession to the children,
wakati Mungu alielekeza Yakobo kugawanya urithi wake kwa watoto wake,
he gave an inheritance to 11 sons.
yeye alipeana urithi kwa wana 11.
But he separated Levi. Levi did not receive anything from the father.
Lakini akatenga Lawi, hakupokea chochote kutoka kwa baba.
According to the order of God. According to the orders of God.
Kulingana na amri ya Mungu.
Levi did not receive anything from his father, his biological father, Jacob.
Lawi hakupata chochote kutoka kwa baba yake aliyemzaa.
Why? Because God instructed him to do so.
Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alipeana mwongozo kufanya hivyo.
And after he has set apart this man called Levi,
Na baada ya yeye kumweka kando huyu Lawi,
and after Jacob has distributed all the inheritance,
na baada ya yeye kugawa urithi wake wote,
now God told Jacob,
na sasa Mungu akamwambia Yakobo,
I have separated Levi as my son.
mimi nimetenga Lawi kama mwanangu.
I have separated Levi as my portion.
Mimi nimetenga Lawi kama sehemu yangu.
Now from today, all your 11 sons,
Sasa kuanzia leo wanao 11 wote.
hallelujah.
Amen.
God told Jacob,
Mungu akamwambia Yakobo, sasa ambia wanao,
now tell your sons, they should understand that their brother called Levi has no any portion, any inheritance.
ni lazima wakaelewe kuwa ndugu yao huyu Lawi hajapata sehemu yoyote.
Now Levi is my portion. Because he is my portion,
Na kwa hivyo huyu Lawi ni sehemu yangu, na kwa sababu ni sehemu yangu,
every tenth from every your son, every tenth.
kila sehemu ya 10 kutoka kwa wana wako 11.
Yes, amen. Repeat it again.
Amen.
Repeat it again.
Kila sehemu ya kumi kutoka kwa wana wako 11.
Reuben's tenth.
Sehemu ya kumi ya Rubeni.
Simeon's tenth.
Sehemu ya kumi ya Simeoni.
Zebulun's tenth.
Sehemu ya kumi ya Zabuloni.
And all the rest, their tenth belongs to me.
Na yote, Sehemu yao kumi yote ni yangu.
And because I don't eat like them,
Na kwa sababu sili kama wao,
now Levi will be my mouth.
Sasa huyu Lawi atakuwa ni kinywa changu.
He will be partaking what I will have eaten.
Yeye atakuwa anachukua kila ambacho ningekula.
Now everything that belongs from your sons, which are their 10%,
Kwa hivyo chochote ambacho ni cha wana wako 11 ambayo ni sehemu ya kumi,
it will be taken to Levi.
itakuwa inapelekwa kwa Lawi.
Hallelujah. And when Levi eats it, I will be have eaten.
Hallelujah.
Now this man called Zechariah,
Na kwa hivyo huyu mtu anayeitwa Zekaria,
okay, Aaron came from Levi.
Kwa hivyo Haruni alitoka kwa Lawi.
Amen. I want you to get this.
Ninataka upate hii.
Now Aaron came from this man called Levi.
Haruni alitoka kwa huyu mtu anayeitwa Lawi.
And according to the setup of God, the house of Levi was a priesthood family.
Na kutokana na Mungu, hii nyumba ya Haruni ilikuwa ni nyumba ya kiukuhani.
Every person that was coming or was born in the house of Levi was in fact he was like a priest.
Mtu yeyote ambaye angezaliwa kutoka katika nyumba ya Lawi alikuwa ni kuhani.
So Aaron was a priest, and in fact Aaron was a high priest.
Kwa hivyo Haruni alikuwa ni kuhani mkuu.
We see him as the first high priest
Tunamuona kama kuhani wa kwanza mkuu,
because he took from Moses.
kwa sababu yeye alichukua kutoka kwa Musa.
Moses was like a judge and like a prophet.
Musa alikuwa ni kama kanisa na ni kama nabii.
And Aaron was a priest, he was priest under Moses.
Na Haruni alikuwa ni kuhani chini ya Musa.
Now here the Bible says that Zechariah was a priest, meaning he came from the priesthood family of Levi.
Na sasa hapa Biblia inasema ya kuwa Zakaria alikuwa ni kuhani, kumaanisha alitoka katika nyumba ya Lawi.
And the Bible says Elizabeth, the wife of this man called Zechariah, was a daughter from the house of Aaron.
Na Biblia inasema ya kuwa mkewe Elizabeti alikuwa ametoka katika nyumba ya Haruni,
Meaning this both of them were priests.
kumaanisha wao wote walikuwa ni makuhani.
Zechariah was a priest, so as Elizabeth was.
Zakaria alikuwa kuhani, pia Elizabeti alikuwa kuhani.
Amen.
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 Am I walking with somebody?
Ninatembea na mtu.
Now here the Bible records
Na sasa hapa Biblia imeandika
they walked blamelessly before God.
wao walitembea kwa haki mbele za Bwana.
They were righteous before God.
Wao walikuwa watakatifu mbele za Bwana,
I said they were blameless before God.
hawakuwa na kosa lolote mbele za Bwana, walikuwa watakatifu mbele za Bwana.
They were righteous before God. But now the Bible turns and says
Na sasa Biblia inageuka na kusema
they both has no children.
ya kuwa wote hawakuwa na wana,
Because God locked or closed the womb of this lady called Elizabeth, a priest.
kwa sababu Mungu alifunga tumbo la Elizabeti.
I want you to mark this. She was a priest and blameless.
Ninataka uelewe hii, yeye alikuwa ni kuhani bila hatia.
She was a righteous before God.
Yeye alikuwa mtakatifu mbele za Bwana.
He walked according to the law and statutes of God.
Yeye alitembea kulingana na sheria za Mungu.
But according to the Bible, God made her to be barren.
Lakini kulingana na Biblia, Mungu alifanya yeye kuwa tasa.
Even though they were blameless.
Na kwa sababu walikuwa
Blameless.
watakatifu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa pili.
Wa pili. He had two wives.
Naye alikuwa na wake wawili,
The Name of the one was Hannah and the name of the other Peninnah.
Jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina.
And Peninnah had children, but Hannah had no children.
Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Now that is the point come from there.
Hapo ndipo tunatoa hoja.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a man called Elkanah.
Huyu ni mtu jina lake Elkana.
To make things short, Elkanah had two wives.
Kuyafanya mambo rahisi, Elkana alikuwa na wake wawili.
The first wife, I believe, according to the Bible, the setting of the writing,
Kulingana na maandiko jinsi ambavyo yameandikwa,
it is like Hannah was the first wife.
inaonyesha kana kwamba Hana alikuwa mke wa kwanza
And the second wife was called Peninnah.
na mke wa pili aliitwa Penina.
And Peninnah had children, but Hannah had nothing.
Yule mke wa pili Penina alikuwa na wana, lakini Hana hakuwa na mtoto.
They were all wives of this man called Elkanah.
Wote walikuwa wake wa mtu huyu Elkana.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo maandiko yanasema.
And the Bible continues to say that Hannah had no children.
Biblia inaendelea kusema kwamba Hana hakuwa na watoto.
Now this man used to go up year by year from his city to worship and to sacrifice to the Lord of hosts.
Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
At Shiloh, where the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were priests of the Lord.
Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana.
On the day when Elkanah sacrificed, he will give portion to Peninnah, his wives, and to all her sons and daughters.
Hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpea mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao.
But to Hannah he gave a double portion because he loved her, though the Lord had closed her womb.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
According to the Bible, this man Elkanah also was a worshiper.
Kulingana na maandiko, huyu mtu Elkana pia alikuwa mwabuduo.
The Bible says he could travel to the church year after year to worship the Lord and to give sacrifices to God in Shiloh.
Maandiko yanasema kwamba alikwea kutoka mjini kwake kwenda katika hekalu mwaka baada ya mwaka na kutoa dhabihu pale Shilo.
And when he goes to the market to buy meat, he will come and distribute the meat to them all.
Na kama angetoa ile dhabihu ama angeleta chakula, angewapa wote sehemu zao.
And the Bible says he could give Peninnah her portion, and also the sons and daughters of Peninnah their portion.
Na maandiko yanasema kwamba angempa yule Penina sehemu yake na wanawe pia angewapa sehemu zao.
And reaching, going to Hannah, he could give Hannah double portion because the Bible narrates that he loved Anna more than he loved Peninnah.
Na maandiko yanasema angemfikia Hana, angempa sehemu maradufu, kwa sababu maandiko yananakili kwamba alimpenda Hana kuliko Penina.
But the double portion of whatever the husband was giving Anna could not give her a child.
Lakini ile sehemu maradufu aliyompa Hana haikumpa mtoto.
Whatever Elkanah could do best to make sure that Anna has enough, could not give her a child.
Chochote ambacho Elkana alifanya kumfanya Hana kuhisi kwamba ako na sehemu maradufu haikumpa mtoto.
Anna continued to be barren because the Bible has said that it is God who locked the womb.
Hana aliendelea kuwa tasa kwa sababu maandiko yanakiri kwamba ni Mungu ambaye alimfunga lile tumbo.
Whatever God has locked, there is no man can open.
Hapana chochote ambacho Mungu amekifunga ambacho mwanadamu anaweza kukifungua.
Whatever God has closed, there is no man can open.
Bwana Mungu akifunga mwanadamu hawezi fungua.
When God closed that door, there is no man can open it.
Hakuna mtu anayeweza kufungua mlango aliyoufunga Mungu.
When God closed your womb, there's no man can unlock it.
Mungu Akifunga tumbo lako, mwanadamu hawezi kuufungua.
Even if your husband can supply 100 times of meat,
Hata kama mmeo ataleta sehemu 100 ya nyama,
even if your husband can supply thousands and thousands of money,
hata kama bwana mmeo atakupa fedha nyingi vipi,
even if your husband can go to church year after year to sacrifice before the Lord,
hata kama mmeo ataenda kanisani mwaka baada ya mwingine kutoa dhabihu mbele za Bwana,
his sacrifices cannot command anything. What God has closed to be open
dhabihu hizo haziwezi fungua kile ambacho Bwana amefunga
until God will compromise with you.
hadi wakati ambapo Bwana atakuhurumia.
So the Bible says, Elkanah continues to worship the Lord year after year.
Hivyo maandiko yanasema yeye Elkana aliendelea kwenda kwa Bwana mwaka baada ya mwingine.
Elkanah continued to sacrifice to the Lord at Shiloh year after year.
Elkana akaendelea kutoa dhabihu pale Shilo kwa Bwana mwaka baada ya mwingine.
Elkanah continued to supply to his family day after day.
Elkana akaendelea kupeana sehemu kwa familia yake siku baada ya nyingine.
Elkanah continued to nurture his family day after day, but Hannah continued to be barren.
Hivyo Elkana aliendelea kulea familia yake siku baada ya nyingine, lakini Hana alisalia tasa.
That is why I say whatever God has closed,
Ndio maana ninasema chochote ambacho Bwana amefunga
there is no man can unlock.
hakuna mtu yeyote anaweza kufungua.
Somebody say, I hear you.
Mtu sema na kusikia.
Hallelujah. Somebody say, I hear you.
Mtu sema na kusikia.
Amen.
Amina.
Verse number 6. And her rival used to provoke her grievously to irritate her because the Lord has closed her womb.
Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Amen.
Amina.
Her rival
Mke mwenza
used to provoke grievously and irritate her because the Lord has closed her womb.
alikuwa anamchokoza na kumsikitisha kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Her rival is Peninnah.
Mke mwenza wa Hana ni Penina.
It is bad to be barren.
Ni vibaya kuwa tasa.
It is bad for God to close your womb.
Si vizuri Mungu akikufunga tumbo.
It will cause so many problems in your life.
Itakuletea shida nyingi maishani.
You will be intimidated. You will be despised.
Utadhihakiwa,
You will be provoked.
utadharauliwa, utachokozwa.
People will talk about nonsense about you.
Watu watakuzungumza mambo yasiyofaa.
People will provoke about you.
Watu watakudhihaki.
People will abuse you.
Watu watakutusi.
People will speak every word.
Watu watazungumza mambo yote.
In fact, your in-laws,
Hata wale watu ambao umeolewa kwao ama wakweo,
in fact, your in-laws will speak nonsense.
wakwe wako watazungumza upumbavu.
As you have come to fill their latrine,
Watasema umekuja kujaza choo,
as you have come to waste the food of their brothers,
umekuja kuharibu chakula cha mwanao,
as you have come to waste their brothers,
umekuja kuharibu ama kumpotezea muda ndugu yao.
they will talk each and every awkward and nonsense word.
Watazungumza mambo yasiyofaa.
So it is not good for a woman to be barren.
Sio vizuri kwa mwanamke kuwa tasa.
It brings shame and cry.
Inaleta aibu na kilio.
It brings lamentation and weeping.
Inaleta kunungunika kwa ndani na kulia.
So it is not good.
Hivyo sio vizuri.
And my prayer is that if your womb is locked, let be that it is God who did it.
Kama ni ombi langu kwamba kama tumbo lako limefungwa, iwe kwamba ni Mungu aliyelifunga.
Let it be that it is God who did it, who did what, who did it.
Iwe kwamba ni Mungu alilifunga.
Because if it is that God is the one who did it, at due time He will open it. He will open it.
Kama ni Mungu alilifunga kwa wakati wake, atalifungua.
He will unlock it at due time.
Atalifungua kwa wakati wake.
If you are there and you think that you are barren, don't mind.
Kama uko pale na unahisi kwamba wewe ni tasa, usijali.
I say if you are there and you are barren, don't mind.
Ukiwa pale na wewe ni tasa, Usijali,
Hallelujah, because the Lord God is there.
kwa sababu Mungu yupo
Hallelujah, and because Angel Gabriel is in heaven.
na kwa sababu malaika Gabrieli yupo mbinguni.
Hallelujah, continue to go Shiloh.
Endelea kwenda Shilo,
You continue to go and sacrifice.
endelea kutoa dhabihu, endelea kumwabudu Mungu.
You continue worshiping the Lord. At due time, God will remember you.
Kwa wakati wa Mungu atakukumbuka.
I say at due time, God will remember you.
Ninasema kwa wakati wa Bwana atakukumbuka.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, hallelujah.
Na Biblia inasema, haleluya.
So it went, verse number 7. So it went on year by year by year. Verse number 7.
Mstari wa 7, tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
As often as she went up to the house of the Lord, she used to provoke her.
Kwa hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza.
Therefore Hannah wept and would not eat.
Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
And Elkanah, her husband, said to her, Hannah, why do you weep? And why do you not eat? And why is your heart sad?
Elkana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni?
Am I not more to you than 10 sons?
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
You know, here Elkanah sees his wife crying, and now he begin to explain nonsense to her.
Hivi Elkana anamuona mkewe akiwa na huzuni na anaanza kumweleza mambo ya kipumbavu.
He begin to say, why are you crying?
Anamuuliza, kwa nini unalia?
Why are you so sad?
Kwa nini una huzuni?
Am I not more than 10 sons?
Je, mimi si bora kuliko watoto 10?
Hallelujah. Now what is he telling the wife?
Anamwambia nini mkewe?
If you have 10 sons and they are not mine,
Kama una wana 10 na sio wangu, ni ya nini?
what for? Hallelujah.
Haleluya.
What does it touch me with?
Hiyo inanigusa vipi?
He said he's telling Anne, why are you sad? Why are you crying? Why are you not eating?
Anamuuliza, kwa nini una huzuni? Kwa nini unalia? Kwa nini huli?
That is how the barren women are passing. That is what they are passing through.
Hivyo ndivyo wale wanawake sasa wanapitia.
Hallelujah.
Haleluya.
Even though you can explain all your heart to them,
Hata kama utafungua uzungumze moyo wako wote kwao, hata kama utawapa dunia nzima,
even though you can give them what the whole world, the world is not equivalent to the son or to the child.
dunia nzima hailinganishwi na mtoto.
The world cannot remove the shame.
Ile ulimwengu unaowapa hauwezi ondolea ile aibu.
The world cannot remove provocations.
Vyote utakavyowapa haviwatolei ile dhihaka,
The world cannot remove that intimidation.
haitawatolea kule kudharauliwa.
Now this man is talking about 10 sons.
Na huyu mwanaume Elkana anamwambia Hana kuhusu watoto 10.
What will all these 10 sons help to this lady called Hannah?
Hao watoto 10 watamsaidiaje Hana?
And he said, why are you crying? Like he does not understand why she is crying.
Anamuuliza kwa nini unalia, kana kwamba haelewi jinsi, kwa sababu gani analia.
Why are you not eating it? Like he does not understand why Hannah is not, why he is not eating.
Anamuuliza kwa nini huli, kana kwamba haelewi sababu ya kutokula kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
and this is what the Bible says. After they had, number nine, and after they had eaten and drunk in Shiloh, Hannah rose.
ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo.
Now Eli the priest was sitting on the seat beside the doorpost of the temple of the Lord.
Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
She was deeply distressed and prayed to the Lord and wept bitterly. That is Hannah.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana.
And she vowed a vow and said, O Lord of hosts,
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi,
if you will indeed look on the affliction of your servant and remember me and not forget your servant.
ikiwa wewe Utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka,
But when you give to your servant a son, then I will give him to the Lord, and the days of his life, and no razor shall touch his head.
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe.
That is verse number 11.
Mstari wa 11.
It says, and she vowed a vow and said,
Mstari wa 11 unasema, akaweka nadhiri akasema,
O Lord of hosts, if you will indeed look on my afflictions
E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
of your servant and remember me.
na kunikumbuka.
Hallelujah.
Haleluya.
That is our prayer today.
Hilo ni ombi letu leo.
Pastor Titus was speaking in the morning after, I believe after the choir, and said,
Mchungaji Tito alikuwa anasema asubuhi baada ya kwaya na kusema,
I believe they were children of the choir, and he said that now, as they were singing, I was meditating, what can I say before the Lord?
Akasema kwamba wakati walikuwa wanaimba alikuwa akitafakari na kujiuliza, nitasema nini mbele za Bwana?
And he was saying, what will I tell God to remember me with?
Akajiuliza, nitamwambia Mungu anikumbuke kwa nini?
What will I tell God to remember me with?
Kwamba nitamwambia Mungu anikumbuke kwa jambo lipi?
What will I tell my Savior to remember me with?
Nitamwambia Mungu anikumbuke kwa nini?
What will you tell God to remember with?
Je, utamwambia Mungu akukumbuke kwa lipi?
And now this is my question this morning.
Na hili ndilo swali langu asubuhi hii.
In fact, Anna said after he had vowed for the Lord,
Yeye Hana akasema baada ya kutoa nadhiri kwa Mungu,
he turned to the Lord. I believe she was at the altar.
ninaamini alikuwa pale madhabahuni.
The Bible says he was weeping bitterly.
Maandiko yanasema alilia kwa uchungu.
I believe she was at the altar.
Ninaamini alikuwa madhabahuni akimwabudu Mungu, akilia mbele za Mungu, akilia mbele za Mungu, akiomboleza mbele za Mungu.
She was worshiping the Lord. He was lamenting before the Lord. He was crying before the Lord. And crying and weeping before the Lord. And at that time, after he has cried bitterly, the Bible says, and the Bible records that he turned to the Lord and told Jehovah, vowed before the Lord.
Na wakati ule akilia kwa uchungu, maandiko yanasema ninanakili, alimgeukia Mungu akamwambia Yehova ya kwamba mbele za Bwana akatoa nadhiri, akamwambia Mungu ya kwamba Bwana, yeye Mungu wangu, ukinikumbuka mateso ya mjakazi wako na unipe mwana wa kiume,
He gave a vow before the Lord. He told God that, Father, oh my God, if you will remember the affliction of your servant and give me the son, if you will be able to remember, if you will be able to remember the affliction of your servant and give her a son, I will commit her to you, and the rest will never go through the head.
kama utakumbuka mateso ya mjakazi wako na kunipa mwana wa kiume, nitamtoa kwako na wembe hautagusa kichwa chake, atakuwa Mnazarini na atampeleka madhabahuni, atakutumikia siku za maisha yake.
He will be a Nazarene before you. I will leave you at the altar. He will serve you all his life. That is the prayer of this lady.
Ndiyo ombi la mwanamke huyu, na ndiyo ombi letu leo, na ninasema ni ombi letu leo.
And it is our prayer today. I say it is our prayer today. Maybe somebody is there.
Kama kuna mtu pale umeketi pale, pengine ulikuwa unaomba, pengine una shida mahali, kuna kitu mahali ambacho kinakuguza, ambacho kinakuwasha, kinakuguza, kinakusumbua na unalia
You are seated there. And maybe you have been praying. Maybe you are troubled somewhere. Maybe there's something somewhere that is itching you. It is itching you. It is touching you. It is troubling you. Now you are crying in the family where you are married.
kwa ile jamii ambayo umeolewa.
There is some things that are not pleasant.
Kuna vitu ambavyo havikupendezi, vitu ambavyo ni uchungu kwako, ni kama miiba katika mbavu zako, ni kama miiba.
They are bitter to you. They are like thorns in your ribs. They are like thorns. You are living into that family, but it is like you are walking upon the thorns.
Unaishi katika jamii hiyo, lakini kama unatembea kwa miiba,
You are living in that marriage, but it is like you are walking on fire.
unaishi katika ndoa hiyo, lakini kama unaketi kwa moto, ni kama umekalia makaa ya moto, uko katika nyumba, katika ndoa hiyo,
It is like you are seated on the fire. You are in the house, in that marriage, but there is no Say, I come to you the good message.
Nimekuletea ujumbe mzuri kwamba wacha Mungu akumbuke kilio chako.
May the Jehovah God remember your cry. May the Jehovah Yahweh remember the bitterness.
Wacha Yehova Yawe akumbuke uchungu wako.
May the Jehovah Yahweh remember those thorns.
Wacha Yehova Yawe akumbuke miiba, akumbuke huo moto ambao unapitia.
Remember that fire that you are passing through. Some people are looking at me.
Kuna watu wananiangalia,
Na wanasema, now, which kind of fire is this man talking about?
wanasema moto upi ambao mchungaji anazungumzia?
Which kind of thorns this pastor is talking about?
Miba ipi ambayo mchungaji anazungumzia?
The words that you are hearing,
Yale maneno ambayo unasikia,
the word that are passing through your ears,
yale maneno yanayopita katika masikio yako,
the word that is hitting your mind,
mambo ambayo yanagusa akili zako,
the word that is hitting your heart.
mambo ambayo yanagusa moyo wako.
Those words are like thorns.
Mambo hayo, maneno hayo ni kama miba, ni kama miba,
They are like thorns. They cannot give you peace.
hayakupi amani,
They cannot allow you to settle.
hayakupi kutulia.
Hallelujah.
Haleluya!
Now that this is the right time.
Huu ndio wakati mwafaka,
Hallelujah. Raise your hand on high and say, "Oh Lord."
wakati wa kuinua mkono wako juu na kusema e Bwana,
Somebody say, "Hey Lord."
tusema e Mungu Baba, siku ya leo kumbuka mateso ya mtumishi wako
Sema Baba, siku ya leo kumbuka mateso ya mtumishi wako ili ukaweze kumjibu leo.
ili ukaweze kumjibu leo.
Rudia tena, sema Baba, kwa jina la Yesu, kumbuka mateso ya mtumishi wako anayopitia katika hii ndoa, katika hii kazi, katika huu mji, katika hili kanisa.
Baba, kwa jina la Yesu, kumbuka mateso ya mtumishi wako anayopitia katika hii ndoa, katika hii kazi, katika huu mji, katika hii kanisa,
Baba, ili ukaweze kumjibu katika jina la Yesu.
ili Bwana ukaweze kumjibu katika jina la Yesu.
Pea Bwana makofi.
Haleluya!
Hallelujah. It is a time to tell Jehovah to remember you.
Ni wakati wa kumwambia Bwana akukumbuke.
I say it is time to tell Jehovah to remember you.
Ni wakati wa kumwambia Bwana akukumbuke.
No matter what you are passing through, no matter what is troubling your life, no matter what is afflicting your life, it is a high time now to tell God that God, may you remember me.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi ni nini kinasumbua maisha yako, haijalishi ni nini kinatesa maisha yako, ni wakati sasa wa kumwambia Mungu kwamba e Bwana, nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke katika jina la Yesu.
May you remember me. May you remember me. In the name of Jesus. Our God will remember you.
Mungu wetu atakukumbuka.
We are talking about the answered prayer.
Tunazungumzia maombi yaliyojibiwa, tunazungumzia maombi yaliyojibiwa, na maandiko yanasema, angalia kile ambacho maandiko yanasema.
We are talking about the answered prayer. And the Bible says, look what the Bible says. Hallelujah.
Haleluya!
And continued to worship the Lord.
Wakaendelea kumwabudu Bwana.
Amen.
Amina, amina.
Amen. As in verse number 13.
Mstari wa 13.
Number 10. As she continued praying before the Lord, Eli observed her mouth. Hannah was speaking in her heart.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Only her lips moved and her voice was not heard.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena.
Therefore Eli took her to be a drunken woman.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
And Eli said to her, "How long will you go on being drunk?
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Put your wines away from you."
Achilia mbali divai yako.
But Hannah answered, "No, my Lord, I am a woman in trouble in spirit.
Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
I have drunk neither wine nor strong drink,
Mimi sijakunywa divai wala kilicho, ila nimemwinamia Mungu,
but I have been pouring out my soul before the Lord."
ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Now here, Eli is a priest.
Hapa Eli ni kuhani,
He looked unto Anna as he came to worship the Lord.
anamwangalia Hana anapokuja kumwabudu Bwana.
The Bible says Anna was meditating,
Maandiko yanasema kwamba Hana alikuwa anatafakari
walking from home to Shiloh.
akitembea kutoka nyumbani kwenda Shilo.
She was busy meditating.
Alikuwa anatafakari.
Maandiko yanasema
The mouth, you could see mouth walking upside down.
ungeona kinywa chake kikinena,
But the words that was talking out of his mouth, out of her mouth, you could not hear.
lakini haungesikia sauti inayotoka kinywani.
And then the priest who was standing at the altar, the priest of Anna, told Anna that, why are you so drunkard?
Hata yule kuhani aliyekuwa madhabahuni akamdhania kuwa mlevi, akamwambia utaendelea kuwa mlevi hata lini?
Will you not stop being a drunken woman and put aside your wines?
Kwamba hautaiweka divai yako mbali uache kuwa mlevi?
But Hannah told the man of God,
Lakini Hana akamjibu mtumishi wa Mungu,
I am not a drunkard woman.
akasema mimi si mwanamke mlevi.
I am a righteous before God.
Mimi nilikuwa na mimina moyo wangu kwa Mungu.
But I am pouring my heart before God because of the affliction and the bitterness of my heart.
Nilikuwa na mimina moyo wangu kwa Mungu kwa sababu ya mateso na uchungu wa moyo wangu.
So I am not drunkard.
Hivyo mimi si mlevi.
Hallelujah.
Haleluya.
And now Eli said, Eli told Anna, there is something Eli told her.
Eli akamwambia Hana. Kuna kitu ambacho Eli anamwambia Hana.
Amen.
Amina.
And Eli said,
Eli akamwambia,
do not regard your servant as a worthless woman, for all along I have been speaking out my great annex.
usimdhanie mjakazi wako kwa kuwa.
Verse number 17. Then Eli answered,
Mstari wa 17, ndipo Eli akajibu
go in peace, and the God of Israel grant your petition that you have made to him.
akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
And she said, let your servant find favor in your eyes. Then the woman went her way and ate, and her face was no longer sad.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
They rose early in the morning and worshipped before the Lord. Then they went back to their house at Ramah. And Elkanah knew Hannah, his wife, and the Lord remembered her.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
And in due time, Hannah conceived and bore a son, and she called his son Samuel.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli.
And God remembered Hannah.
Na Mungu akamkumbuka Hana.
And at due time, God gave her a son called Samuel.
Na kwa wakati wa Bwana akampa mwana wa kiume aitwaye Samueli.
And God remembered Hannah.
Na Bwana akamkumbuka Hana.
No matter how many years you have prayed,
Haijalishi umeomba miaka ngapi,
no matter how many days you have poured your heart to God,
haijalishi umemlilia Mungu kwa siku ngapi,
no matter how many sacrifices you have given,
haijalishi umetoa dhabihu ngapi,
no matter how many months you have prayed,
haijalishi umeomba miezi mingapi,
I say no matter it has taken you how long,
haijalishi kwamba umechukua muda upi.
the Bible says at due time,
Maandiko yanasema wakati utakapowadia,
the way God remembered Anne,
jinsi ambavyo Bwana alimkumbuka Hana,
so as at due time he will remember you.
hivyo kwa wakati wake atakukumbuka.
Some people are seated and say, I have prayed, I have given sacrifices, I have worshipped the Lord, and I have seen nothing.
Wengine wameketi wanasema, nimeomba, nimetoa dhabihu, nimeabudu Bwana na sijaona chochote, sijapokea chochote.
I have received nothing. Anna prayed, I tell you, my brother and my sister.
Nataka nikwambie ndugu yangu, dada yangu, Hana aliomba, alitoa dhabihu.
Anna prayed. Anna given sacrifices. Anna was committed to the Lord.
Hana alikuwa amejitolea kwa Mungu.
Anna was not like you and me.
Hana hakuwa kama wewe na mimi, alikuwa mtu amejitolea kwa Mungu.
Anna was a committed lady to God. The Bible says he will go to church day after day,
Maandiko yanasema wangeenda kanisani siku baada ya siku, muda baada ya muda.
time after time, and she could not go empty-handed.
Hangeenda mikono mitupu.
She was going before the Lord with the sacrifice in the hand.
Alienda mbele za Bwana na dhabihu Hangeacha kumwabudu Bwana, hakumlalamikia yeyote,
She could not complain to anybody. He could not go to witches.
hangeenda kwa wachawi,
He could not go to Kurmanchula.
hakuenda kwa Karmanjira, hangefanya chochote, lakini angemwabudu tu Bwana.
He could do nothing. But only he could worship the Lord. He could only remember Jehovah.
Alikumbuka tu Bwana, angemkumbuka tu Mungu.
He could only remember Jehovah. That is what the Bible says.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
And then that is what the Bible says.
Umesikia kile ambacho Biblia inasema?
And the Bible says, Abraham was a man of 900 years.
Na Biblia inasema kwamba Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100.
Abraham was a man of 900 years.
Alikuwa mtu wa miaka 100.
And his wife Sarah was a woman of 90 years.
Na mkewe Sarai alikuwa mtu wa miaka 90.
And the Bible said they had no children.
Na maandiko yanasema hawakuwa na mwana, hawakuwa na mtoto.
They had no children. And the Bible says, according to the Bible, Abraham married Sarah when he was 50 years old.
Na maandiko yanasema kulingana na maandiko, yeye Ibrahimu alimwoa Sarai akiwa na miaka 50.
And approximately Sarah had 40 years old.
Na hivyo Sarai alikuwa na miaka kama 40.
And now the Bible narrates, from 50 and 40 years,
Na hivi Biblia inanakili kutokea miaka 50 na mwingine 40, watu hawa wakatembea pamoja, wakalala pamoja, wakala pamoja, wakatembea pamoja, wakifanya vyote pamoja, wakampenda Mungu pamoja, hadi ikafika wakati wakawa watu wenye wasio na mawaa mbele za Mungu,
these people walked together, slept together, ate together, sat together, worked together. They loved God together. Until the Bible says they were blameless people for the Lord. They were walking according to the commands of God.
wakitembea kwa amri za Mungu.
Abraham was holding upon the statutes of the Lord.
Ibrahimu akawa anatii amri za Mungu.
And the Bible says Abraham was a righteous man before God.
Yeye alikuwa mwenye haki mbele za Mungu
Until God called him a father, our fathers of faith.
hadi Mungu alipomuita kuwa baba wa imani.
Our fathers of faith.
Yeye ndiye baba wa imani.
And now listen, church.
Hebu sikiza kanisa.
After almost 50 years, in 50 years,
Baada ya miaka 50
these people are staying together but barren.
wakawa wanakaa pamoja, lakini tasa,
And they were worshiping the Lord, they were righteous before God.
wakawa wenye haki mbele za Mungu.
In fact, according to the Bible, in Israel,
Unafaa ukumbuke ya kwamba kulingana na Biblia katika Israeli, ninaposoma Biblia yangu,
when I read in my Bible, I discovered that in Israel, Abraham was a very righteous man before God than any other person.
ukiangalia Ibrahimu alikuwa mwenye haki kuliko mtu mwingine yeyote katika Israeli.
In Israel, that is what my Bible says.
Katika Israeli yote
And he was blameless before God.
akawa hana mawaa mbele za Mungu
And for all these 50 years, in 50 years, this man with his wife, they were committed to God.
kwa miaka hii 50 yote. Huyu mtu na mkewe walikuwa wamejitoa kwa Mungu, wakimwabudu Mungu, wakitoa dhabihu mbele za Mungu.
They were worshiping the Lord, sacrificing before the Lord. This is the one man who taught the world about the tithes.
Huyu ndiye mtu ambaye alifundisha ulimwengu mzima kuhusu fungu la 10.
In fact, he's the first person to give the tithes.
Yeye ndiye mtu wa kwanza kutoa fungu.
Abraham is the author of tithes.
Yeye ndiye mwanzilishi wa mafungu
According to Genesis,
kulingana na katika kitabu cha Mwanzo,
when he met Melchizedek,
alipokutana na Melkizedeki akiwa mfalme wa Salem,
the king of Salem, after Abraham has fought the battle and won
baada ya Ibrahimu kupiga vita na kushinda
and recovered Lot his son.
na kumrejesha Lutu mwanawe,
When he met Melchizedek on the way,
alipokutana na mfalme Melkizedeki
he gave the tithe unto Melchizedek, and Melchizedek blessed him.
akatoa fungu mbele za Melkizedeki, naye akambariki.
So this man called Abraham was righteous before God.
Huyu mtu Ibrahimu alikuwa mwenye haki mbele za Mungu,
But his wife was barren
lakini mkewe Sarai alikuwa tasa kwa miaka hiyo 50, miaka 50.
for 50 good years. 50 good years. And these people were looking after God.
Na hawa watu walikuwa wanamwangalia Mungu, walikuwa waabuduo, walikuwa waabuduo wakuu.
They were worshippers. They were greater worshippers. In fact, what Abraham was doing was a worshipper.
Kile kitu ambacho Ibrahimu alifanya, yeye alikuwa mwabuduo, alikuwa mwabuduo.
He was a worshipper. And through that, God could not open his wife's womb.
Lakini kupitia hayo yote Mungu hakufungua lile tumbo la Sara.
But Abraham could not stop worshiping the Lord.
Lakini Ibrahimu hakuacha kumwabudu Mungu.
Abraham could not open his ear to the people
Hangesikiza watu,
to hear what the people could say.
kusikia yale ambayo watu wangesema.
Somebody say amen.
Mtu sema
Somebody say amen.
Tusema amina.
Abraham could not listen to the people.
Ibrahimu hakuwasikiza watu.
I say Abraham could not listen to the people.
Ibrahimu hakuwasikiza watu.
Give me that what that phone.
Nipe hiyo simu.
Naweza kuipasua kabisa. I cannot be busy preaching and you are chatting. Naweza vunja hii simu. Hallelujah.
Amina.
A leader in the church.
Kiongozi kanisani.
I teach, I preach, and you are busy doing what? Chatting. Are you chatting there? Hallelujah.
Hallelujah.
Believe, do not repeat it again
Usirudie tena katika ibada.
in my service. Don't do it again in my service.
Usifanye tena katika ibada.
I will break it.
Itaivunja.
Amen.
Amina.
Because you have disconnected the anointing.
Maana umekatiza upako.
You have disconnected the anointing. The devil, do not allow the devil to use you.
Usiruhusu shetani kukutumia.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Abraham and Sarah were blameless.
Ibrahimu na Sarai walikuwa watu wasio na mawaa.
I'm here and I'm seeing every corner.
Nipo hapa ninaona kila mahali.
Amen.
Amina.
I'm seeing every corner.
Ninaona kila mahali.
Hallelujah.
Hallelujah.
So this man with her wife, they were blameless.
Yeye Ibrahimu na mkewe Sarai walikuwa bila mawaa.
So the Bible says they prayed until Sarai was tired.
Maandiko yanasema waliomba hadi Sarai akachoka.
Until Sarai now began to fashion some things.
Yeye Sarai akaanza kupanga mipango mingine.
To fashion and erect some might and some crooked things in the mind.
Akaanza kupangilia mipango mingine ambayo haikuwa imenyooka.
Hallelujah.
Hallelujah.
And she began to put things right than God.
Akaanza kupanga mambo aliyoona ni mazuri bila kumhusisha Mungu.
Mistaking God and thinking that God was not right as he brought her to Abraham.
Akianza kuona kwamba Mungu hakufanya vizuri alivyomleta kwa Ibrahimu.
So this lady called Sarah, after 50 years, after 50 years in marriage without a child,
Huyu mwanamke Sarai miaka 50 hiyo katika ndoa bila mtoto,
there was an auntie in the house called Hagar.
kukawa na mjakazi pale nyumbani jina lake Hagar.
So this lady called Sarah now began to think that God misleaded something somewhere.
Akaanza kuona kana kwamba Mungu amekosea mahali.
He did not put things right.
Akaona kwamba Mungu hajaipangilia vizuri.
So Sarah began to help God to create things.
Yeye Sarai akaona amsaidie Mungu.
And he did it.
Akafanya hivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And indeed she helped.
Akaona kwamba anamsaidia Mungu.
So the Bible says she went to the husband.
Maandiko yanasema akamwendea mumewe, akamwambia mume wangu.
Now my husband. Now look, our years are advanced.
Akasema miaka yetu imekuwa mingi.
The years has gone.
Tumeishiwa miaka, tumezeeka.
You are 100 years and I'm 90 years old.
Kuna miaka 100, mimi ni 90.
How do you see if I can give you this, my servant Hagar, that you may get a child from her?
Akamwambia utaonaje nikikupa huyu mjakazi wangu Hagari ukapate mtoto naye?
And after she has given birth for a child, that child will belong to me. It will be mine.
Na akasema baada ya yeye kujifungua mwana, huyo mwana atakuwa wangu.
If you are Abraham, what will you do?
Kama wewe ni Ibrahimu utafanyaje?
That is a question I'm asking you. If you are Abraham, what will you do?
Ndio nilikuwa nakuuliza Daudi.
You answer me that question.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
If you are Abraham, what will you do?
Kama wewe ni Ibrahimu, ndugu Tito, utadu.
Abraham, what will you do, Pamela? What will you do if you are Abraham?
What will you do, mchungaji?
It is a technical question.
Hilo swali limekuwa gumu.
Amen.
Amina.
Abraham, it was Like he was receiving what he was expecting.
Ni kama Ibrahimu alikuwa amengoja,
He was waiting for something and it has come to pass.
amengoja akaona imekuja kutukia,
He began to celebrate.
akasherehekea,
That is what I was waiting.
akasema, na uligunduaje?
Bring her quickly, it is late.
Leta haraka.
Bwana asifiwe.
Amina.
Abraham celebrated.
Ibrahimu akasherehekea.
But did God also celebrate? No.
Je, Mungu alisherehekea? Hapana.
God was annoyed.
Yeye Mungu alighadhabishwa.
And in fact now, it was where the Islamic was orchestrated.
Hapo ndipo Uislamu ulianzia.
Amen. It is the beginning of the Islamic.
Amina. Hapo ndipo mwanzo wa Uislamu.
If Sarah hangemuhusisha Hagar katika ndoa yao, I think today we could not have Islamic in the
Hatungekuwa na Uislamu.
But it is Sarah who I can say is the author
Tunaweza sema kwamba Sarai ndiye mwanzilishi aliyeleta Uislamu.
of Islamic. Amen. So do not try to help God to create things.
Tafadhali usijaribu kumsaidia Mungu kuumba vitu.
Leave what God has done as it is.
Acha kile ambacho Mungu amefanya kiwe vile kilivyo.
Leave it the way it is.
Kiache jinsi kilivyo.
Your portion there is to pray.
Sehemu yako pale ni kuomba.
Your portion there is to inquire from Him.
Sehemu yako pale ni kumuuliza Mungu.
Your portion there is to give sacrifice
Sehemu yako pale ni kutoa dhabihu na kumwabudu Mungu
and to worship Him and to tell Him, thank you, Jehovah, for this the far that you have brought me, and this is how you fashioned me to be.
na kumwambia Mungu asante kwa umbali umenileta na jinsi ambavyo umenipangia niwe.
Don't try to help Him.
Usijaribu kumsaidia Mungu.
If you try to help God, you will destroy everything.
Ukijaribu kumsaidia Mungu utaharibu mambo.
Amen. You will destroy everything.
Amin. Amin.
Somebody say, I hear you.
Mtu sema na kusikia.
Hallelujah. Let's finish our topic today.
Wacha tumalize mada yetu ya leo.
Let's go to our key verse.
Wacha tuende katika lile somo letu la msingi
In the book of Luke chapter number 1.
katika Luka 1.
Hallelujah.
Haleluya.
There we began from.
Hapa ndipo tulianzia.
Before we reach there, the book of Daniel chapter number 10.
Kabla tufike pale katika Danieli 10, Biblia inasema
The Bible says, Daniel prayed.
Danieli aliomba,
He intended to pray for the Israelites.
alikusudia kuomba kwa wana wa Israeli.
Israelites who are in captivity.
Wana wa Israeli ambao walikuwa katika utumwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says,
Biblia inasema
this man called Daniel went to pray.
huyo mtu Danieli alienda kuomba,
He saw that the Israelites were passing through afflictions,
aliona kwamba wana wa Israeli wanapitia mateso,
problems and distress.
wakawa wanapitia shida na mahangaiko,
And Daniel was not in captivity.
na Danieli hakuwa katika utumwa.
David was still in Israel, and the Israelites had been taken to Babylon.
Daudi alikuwa Israeli na walikuwa wamepelekwa Babeli.
So they were serving the president of Babylon called Nebuchadnezzar.
Walikuwa wanamtumikia mfalme wa Babeli, jina lake Nebukadneza.
So they were passing through hardships in Babylon.
Walikuwa wanapitia ugumu Babeli,
And Daniel discovered it.
na Danieli akaigundua
And he knew that only by prayer
na akajua kwa maombi tu
the Israel shall be delivered.
wana wa Israeli wataachiwa huru.
Only by prayers the Israelites shall be set free.
Kwa kuomba wana wa Israeli watafunguliwa.
Only by prayers Israel shall be saved.
Kwa maombi wana wa Israeli wangeokolewa.
So he decided to pray.
Hivyo akaamua kuomba.
He did not go to the temple.
Hakuenda hekaluni,
He did not go to Kabrengo.
hakuenda katika mlima,
He could not go to the heavenly gates.
hangeenda katika malango ya mbingu.
The Bible says he went in the forest.
Maandiko yanasema aliingia msituni,
He went in the forest, in fact, at the bank of the river Tigris.
akaingia katika msitu karibu na mto Tigri, akiwa kando kando ya mto.
Along the river Tigris. He went there not to fish.
Hakuenda pale ili avue samaki,
He went there not to look for firewood.
hakuenda kutafuta kuni,
He went there not to He went there to pray for the Israelites
Alienda kuomba kwa ajili ya wana wa Israeli
so that God may deliver them from the captivity.
ili Bwana Mungu akawakomboa kutoka katika utumwa.
And the Bible says, after he had gone to the river Tigris,
Na maandiko yanasema baada ya kwenda katika ule mto Tigri,
he knelt down and began calling upon the Lord.
akapiga magoti pale kumuita Bwana,
Oh my God, the God of Israel, the God of Abraham and Isaac, Jacob and Isaac and Jacob.
akaita Mungu, ee Mungu wangu, mwana wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
May you command Nebuchadnezzar to let set him, the children of Israel, live free.
mwamrishe Nebukadneza akaachilie wana wa Israeli,
May you command him to set them free.
mwamrishe akawatie huru wana wa Israeli.
Oh Jehovah, I call upon you.
Ee Yehova, ninakuitia.
The Bible said that you have a good plan for us.
Umesema una mipango mizuri kwa ajili yetu, ninaomba unisikie ili ukawakomboe wana wa Israeli,
Now may you hear my prayer today so that you may deliver the children of Israel, so that they may come out and worship you.
ili wakatoke utumwani wakakuabudu.
And the Bible says, as Daniel kneeled the first time, the first day he knelt down.
Na maandiko yanasema siku ya kwanza alipiga magoti.
Hallelujah.
Haleluya.
As he knelt down the first day,
Alipopiga magoti siku ya nne, maandiko yanasema
the Bible says his prayer went to God before God like a missile.
maombi yake yakaenda mbele za Bwana kama risasi.
The prayer went like a missile.
Maombi yake yakamwendea Mungu kama risasi.
We are standing on the first heaven.
Tunasimama katika mbingu ya kwanza.
And in our head there is what we call the second heavens.
Katika juu yetu kuna mbingu ya pili,
And after the second heaven there is the third heaven where the throne of God is.
na katika juu ya hiyo kuna mbingu ya tatu ambapo kuna mwana wa Mungu.
Now in the second heavens,
Katika mbingu ya pili
there are powers
kuna nguvu
called the Prince of Persia.
ambaye ni mfalme wa Pasha.
The Prince of Persia.
Yeye mfalme wa Pasha.
Hallelujah.
Haleluya.
And the work of the Prince of Persia is to make sure,
Na kazi ya huyu mfalme ni kuhakikisha, haleluya,
hallelujah, that he is seated in the checkpoint.
ameketi mahali pa kupitia.
The second heaven is the checkpoint place of the devil.
Katika mbingu ya pili, hapo ndipo mahali ambapo shetani anakagua.
Now the Prince of Persia is working to check our prayers,
Kazi yake ni kukagua maombi yetu, kuangalia na kukagua huduma, kuangalia chochote ambacho unafanya,
to check your ministry, to check whatever you do, to check your communication with Jehovah,
kuangalia mazungumzo yako na Mungu,
to check your relationship with God.
kuangalia mahusiano yako na Mungu.
Now as you pray on the first heaven,
Unapoomba katika mbingu ya kwanza,
you are throwing the missile through the second heaven to the third heaven.
unapitisha risasi katika mbingu ya pili kwenda ya tatu.
Now, you must understand that there is the second heaven.
Unapaswa kuelewa ya kwamba kuna mbingu ya pili,
And in the second heaven, there is the checkpoint, demonic checkpoint.
na katika mbingu ya pili kuna mahali pa ukaguzi.
Sometimes it is like a roadblock, demonic roadblock.
Ni kama vizuizi vya kiroho.
In the demonic checkpoint,
Katika ukaguzi wa kiroho,
the work is to make sure that they check whatever prayer you pray.
kazi yao ni kuhakikisha wanakagua maombi unayoomba.
They check how powerful you in the prayer you are praying.
Wanaangalia kujua haya maombi yana nguvu namna gani,
How effective your prayer is you are making.
maombi haya yanatenda kazi.
He is there to make sure that he check.
Wako pale kuhakikisha kwamba wanazuia
And is here to permit whatever you pray to penetrate or not.
na wana uwezo wa kuzuia ama kuruhusu.
Is them the Prince of Persia
Ni yule mfalme wa Pasha,
to allow your prayer to penetrate or not.
ni yeye anaruhusu maombi yako yapite ama azuie.
Now here it depends how you approach the throne of God on the earth.
Hivyo inahusiana na jinsi ambavyo wewe unaendea kiti cha enzi cha Bwana.
Here it depends upon the word that cometh from your mouth.
Inategemea na maneno yanayotoka katika kinywa chako.
How powerful your word is.
Je, maneno yako yana nguvu namna gani?
How fiery your word is.
Je, maneno yako yana moto kiwango kipi?
How strong your word is.
Je, maombi yako yana nguvu namna gani?
How clean and holy your word is.
Je, maneno yako ni masafi na ya utakatifu?
If your mouth is dirty,
Kama mdomo wako ni mchafu,
means your prayers are dirty.
ina maana kwamba maombi yako yana uchafu.
If your prayers Fasted, you have prayed,
Lakini kama umeenda katika saumu na umeomba
your mouth, if you speak,
na mdomo wako unaponena,
the word that are coming out of your mouth cometh by power and fire.
maneno yanayotoka katika kinywa chako yanatoka kwa nguvu na moto,
It is like the flames of fire.
ni kama miale ya moto.
When they go straight away in the second heaven, they go through like missiles and arrows.
Yanafika katika mbingu ya pili, yanapita kama mishale.
Now Daniel was praying, and as he was praying, the prince of Persia heard the prayers of Daniel.
Hivyo Danieli alikuwa anaomba. Alipokuwa anaomba, yule mfalme wa Uajemi akasikia maombi ya Danieli, akajaribu kuyazuia, hangeweza.
He tried to hinder them, but he could not. He tried to limit them, but he could not.
Akajaribu kuyazuilia, hangeweza.
He tried to obstruct them, but he could not.
Alijaribu kuyasimamisha, hangeweza.
The Bible says that the day Daniel kneeled down to pray, the prayer, the word of his mouth was heard before God.
Maandiko yanasema jinsi alivyopiga magoti tu kuomba siku ya kwanza, ndipo yaliposikika mbele ya Mungu.
But the Bible says, the very day God commanded Angel Gabriel to send to come with the answer.
Na maandiko yanasema akamruhusu Gabrieli kushuka na jawabu.
The first day, I said the first day, Daniel prayed.
Siku ile tu ya kwanza, siku ya kwanza Danieli aliomba,
The answer was the prayer reached before the Lord.
ombi likafika kwa Mungu.
God answered the prayer through the hands of Angel Gabriel.
Yeye Mungu akajibu ombi kupitia mikono ya Gabrieli,
He commanded Angel Gabriel to bring the answer.
akamtia amri kuleta jawabu.
Reaching to the second heaven, because the prince of Persia could not obstruct the prayer.
Kufika katika mbingu ya pili, kwa sababu yule mfalme wa Uajemi hangezuia ombi.
But now, there the angel is coming.
Hivyo yule malaika anaposhuka,
Angel Gabriel is the angel of messenger, is a messenger.
yeye ni malaika wa utumwa, anatumwa na Mungu.
He is not an angel of wars.
Yeye ni mjumbe, yeye sio wa kupigana vita.
His work is only to take the message.
Kazi yake ni kuleta ujumbe.
Now he was bringing the message to Daniel.
Alikuwa analeta ujumbe kwa Danieli.
The prince of Persia could not allow him to penetrate.
Yeye mfalme wa Uajemi hangemruhusu kupita.
Daniel and Gabriel was held in the second heaven.
Yeye akashikwa mateka katika mbingu ya pili.
Now Daniel continued to pray because he did not receive the answer.
Yeye Danieli akasisitiza kwa maombi, maana hajapokea jawabu.
Angel Gabriel is held in the second heaven.
Yeye malaika ameshikwa katika mbingu ya pili.
Daniel is still praying.
Yeye Danieli bado anaomba.
God is waiting Angel Gabriel to go back.
Yeye Mungu anamgoja malaika arejee.
God does not seek Angel Gabriel.
Hamuoni akirudi.
Daniel does not receive the answer.
Yeye Danieli hajapokea jawabu.
Hallelujah.
Haleluya.
The angel Gabriel is held in the second heaven.
Na Gabrieli ameshikwa katika mbingu ya pili.
His angel is held in the second heaven.
Na yale majibu ya Danieli pia bado yako pale.
What Daniel did, he continued to pray.
Yeye Danieli alisisitiza kwa maombi.
He continued to seek the Lord.
Aliendelea kumtafuta Mungu.
He persisted in prayer.
Akasisitiza kwa maombi.
He continued to call upon the Lord.
Akaendelea kumuita Bwana.
Jehovah, may you come.
Akasema, Bwana, Bwana shuka, wewe uhudumu, ili wana wa Israeli ambao wako Babeli, wewe amrisha Nebukadneza awaache huru.
May you minister unto the children of Israel that are in Babylon. May you command Nebuchadnezzar to set them free. Hallelujah.
Haleluya.
Those prayers already God had answered.
Maombi hayo Mungu alikuwa amekwisha jibu.
I'm talking about the answered prayer.
Ninazungumzia maombi yaliyojibiwa.
Those prayers Daniel, God had answered.
Yeye Mungu alikuwa amekwisha mjibu Danieli.
The prayers was answered the first day.
Maombi yalijibiwa siku ya kwanza.
Now Daniel is praying the second day.
Danieli bado anaomba siku ya pili.
The prayer already has been answered.
Maombi tayari yamejibiwa.
The fifth day, already the answer was answered.
Siku ya tano maombi yalikwisha jibiwa.
The 10th day, the prayer was answered.
Siku ya 10 maombi yalikwisha jibiwa.
The 20th days, Daniel is praying, thinking that he had not been answered.
Siku ya 20 Danieli anaomba, anafikiri Bwana hajajibu,
But the prayer was answered the first day.
lakini maombi yalijibiwa siku ya mwanzo.
But the problem, the prince of Persia, hallelujah, until Jehovah God,
Lakini shida, yule mfalme wa Uajemi, haleluya, yule Mungu mkuu, hadi Mungu akamtuma Mikaeli kuja kumuokoa yeye Gabrieli.
commanded Angel Michael to come and rescue this man called Angel Gabriel. Angel Michael came and killed the prince of Persia, holding the angel of God.
Mikaeli akaja akampata yule mfalme wa Uajemi amemshikilia malaika wa Mungu.
The Bible says, Angel Gabriel fought the prince of Persia
Maandiko yanasema Mikaeli akapigana na
Man of God who is loved.
Mtu wa Mungu unayependwa,
The very day you began to pray, your prayer was heard.
ile siku ya kwanza ulianza kuomba, maombi yako yalisikika, lakini shida sio wewe, shida
But the problem is not you. The problem is the Prince of Persia.
ni yule mfalme wa Uajemi
God sent me the first day, but I could not pass through the second heaven.
yenye Mungu alinituma siku ya kwanza, lakini singepita katika mbingu ya pili, singepita
I could not pass at the satanic checkpoint.
katika kizuizi cha kipepo, katika kizuizi cha kipepo singevuka mpaka wa ile kizuizi.
At the satanic checkpoint, I could not cross the border of the checkpoint. I was held until God sent Angel Michael, the archangel,
Nilishikwa hadi Mungu akatuma malaika Mikaeli, yule malaika mkuu, yeye malaika wa vita aliyekuja akapigana vita akashinda na kuniruhusu nije.
the angel of valor, who came and fight the battle, won the battle, and allow me to come. I left him in the second heaven.
Nimemwacha katika mbingu ya pili, anapigana na mfalme wa Uajemi, nimemwacha huko anapiga vita.
He's dealing with the Prince of Persia. I have left him there. He is dealing with the Prince of Persia. That is why I am here.
Ndio maana niko hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody say, I hear you.
Tusema na kusikia.
Today, as I'm teaching, I want you to know this, that you are praying.
Leo ninapofundisha, nataka ujue hii ya kwamba unapoomba usifanye mzaha na maombi, usipapase maombi.
Do not joke with your prayer. Do not papasa papasa prayer. If you go before the Lord to pray, do not papasa papasa maombi and say that God has not answered my prayer.
Ukienda mbele za Mungu ukiomba, usipapase maombi na kusema Bwana hajajibu maombi yako.
Your prayer did not penetrate in the second heaven because they were held.
Jibu maombi yako hayakupita katika mbingu ya pili,
They were stopped by the Prince of Persia.
yalizuiliwa na mfalme wa Uajemi, hayakupita
That they did not pass through because your prayer was weak.
kwa sababu maombi yako yalikuwa dhaifu, yalikuwa dhaifu, yalikuwa dhaifu, hayangefanya chochote.
It was weak. It was weak. It could do nothing. The Prince of Persia could not allow you to get your answer.
Mfalme wa Uajemi hangekuruhusu kupata jawabu lako, kupata jawabu lako.
Get your answer. You are suffering because of the Prince of Persia.
Wewe unateseka kwa sababu ya mfalme wa Uajemi.
You are praying those years.
Unaomba miaka hiyo, umeomba, pengine maombi yako yalikwisha jibiwa siku ambayo ulianza kuomba, ombi lako likajibiwa.
You have prayed. Maybe your prayers had been answered. The very day you began to pray, your prayer was answered. Then maybe you are praying by your way. You pray about your marriage.
Pengine ulikuwa unaomba kwa sababu ya ndoa, pengine unaomba juu ya ndoa yako, Mungu akajibu maombi yako.
Maybe you are praying about your marriage. God answered your prayers. God heard you.
Mungu alikusikia, alisikia maombi yako akajibu.
He heard your prayers. And he answered your prayers. But because of the Prince of Persia, that is why you are still crying.
Lakini kwa sababu ya mfalme wa Uajemi, ndio maana bado unalia, ndio maana ndoa yako
That is why your marriage is still in a dilemma.
bado haijaeleweka, ndio maana ndoa yako bado inasukwasuka.
That is why your marriage, it is unstable. Maybe you have been praying about your job.
Pengine ulikuwa unaomba juu ya kazi, haleluya,
Hallelujah. And you have not seen a difference.
na haujaona tofauti.
I want to tell you, that is the Prince of Persia.
Nataka nikwambie, lakini kwa sababu mfalme wa Uajemi ni kazi ya mfalme wa Uajemi, anahakikisha
And the work of the Prince of Persia is to make sure you don't receive your answer.
haupokei jawabu lako.
Am I singing? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Am I singing?
Je, ninaimba?
Am I communicating?
Ninazungumza na mtu?
Are you praying?
Je, unaomba?
Have you been praying for something?
Umekuwa unaomba kwa sababu ya jambo?
Did you receive it?
Umepokea?
I said, have you received what you have prayed with?
Je, umepokea kile ambacho umeomba?
Have you sat down and begin to meditate about prayer?
Je, umekwisha keti chini ukatafakari kuhusu maombi?
Have you, if you go to heaven, ask Daniel.
Kama utafika mbinguni umuulize Danieli.
Ask Daniel, and Daniel will tell you everything.
Danieli atakwambia yote.
And he will be able to tell you that you are weak.
Atakwambia kwamba wewe ni dhaifu.
Amen.
Amina.
You did not receive the answers because you are weak.
Haujapokea jawabu kwa sababu wewe ni dhaifu.
Only he will tell you that you prayed, but your prayers was held. You was held by the Prince of Persia, and you quitted immediately.
Atakwambia kwamba uliomba na maombi yako yakashikwa na mfalme wa Uajemi na ukaacha kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know why Daniel received the answer?
Unajua kwa nini Danieli alipokea jawabu?
God released the answer the first day.
Mungu aliachilia jibu la Danieli siku ya kwanza,
But he persisted in prayer for 21 days.
lakini akazidi katika maombi kwa siku 21.
Now look, 20 days praying while your prayer has been released.
Yeye anaomba siku zingine 20 baada ya maombi yake kujibiwa.
Many times we don't receive our supplications because we quit before we receive the answer.
Wakati mwingi hatupokei jibu za maombi yetu kwa sababu tunaacha kuomba kabla hatujapokea majawabu.
You quit from your position before you receive your answer.
Unatoka kwa nafasi yako kabla jawabu halijafika.
Now when your supplication is answered, they drop on the ground where you are not there. Empty ground.
Wakati unajibiwa sasa, majibu yako yanaanguka mahali ambapo ulikuwa, lakini haupo tena.
You are not there. You are not there.
Haupo.
Hallelujah.
Amina.
You begin blaming God.
Unaanza kumlaumu Mungu.
You begin blaming the altar.
Unaanza kulaumu madhabahu.
You begin blaming the grace.
Unaanza kulaumu neema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Did you persist in prayer?
Je, ulidumu katika maombi?
Now by then, do you pray?
Wewe huomba?
You cry then. Do you pray?
Je, wewe huomba?
Hallelujah.
Amina.
Our prayer, we don't receive our prayer because we quit our position before we receive our prayer, our answer.
Hatupokei majawabu yetu kwa sababu tunaondoka kwa nafasi hizo kabla majibu hayajawasili.
If Daniel could pray only 5 days, he could not receive the answer.
Kama Danieli angeomba siku 5 tu, hangepokea yale majawabu.
If he could pray even 20 days, he could not receive the answer.
Kama angeomba siku 20, hangepokea lile jibu.
The Bible does not explain how many days Daniel had said before God to pray.
Biblia haituambii Danieli alikuwa ametenga muda wa siku ngapi kuomba.
He was still praying.
Alikuwa tu bado anaomba.
I believe even if Angel Gabriel could not come, he could continue praying.
Nataka kuamini kwamba kama malaika Gabrieli angechelewa, Danieli angeendelea tu kuomba.
He could persist to pray.
Angesisitiza kwa maombi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now the Bible says, let's paraphrase our subject now.
Hivyo Biblia inasema, wacha tukaseme mada yetu tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says,
Maandiko yanasema,
this is what the Bible says. But the angel, okay. Verse number 12. Let's begin verse number 11. And there appeared to him an angel. Okay. My God. Number 8. Now while he was serving as a priest before God, when his division was on duty,
basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
according to the customs of the priesthood. 9.
katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
He was chosen by Lot to enter the temple of the Lord and burn incense.
kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Number 10, and the whole multitude of people were praying outside at the hour of incense.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Here Zechariah is busy at the altar,
Pale Zekaria alikuwa anafanya kazi madhabahuni,
giving sacrifices and calling upon the Lord.
akitoa dhabihu na kumuitia Mungu,
Oh, Jehovah God, we need 600,000 to fulfill or to complete our building.
akimuita Mungu na kumwambia Bwana, tunahitaji msaada wako ili kwamba tukamalize jengo.
Oh, may you command destiny helpers wherever they are to come.
Akiomba kwamba Bwana washurutishe watu waje.
Oh, Jehovah God, may you answer our prayer.
E Bwana, jibu maombi yetu.
He is busy at the altar and the people are outside there also crying.
Akiwa anashughulika madhabahuni na watu wako pale nje pia makutano wanamulilia Mungu,
They are busy calling the Lord about the building.
wakimuita Mungu kuhusu jengo,
They are busy outside and Zechariah is busy in the temple.
wakiwa pale nje, naye Zekaria akiwa madhabahuni.
And the Bible says, hallelujah, and there appeared, number 11, and there appeared to him an angel of the Lord, standing on the right side of the altar of the incense.
Na maandiko yanasema, haleluya, akatokewa na Malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
I believe Daniel was praying on the left side of the altar.
Ninaamini Zekaria alikuwa upande wa kushoto wa madhabahu.
He was busy calling upon the Lord,
Alikuwa anashughulika kumwita Mungu,
bowing down and raising
akiinama na kuinuka
and declaring from his heart,
na akitangaza kutoka katika moyo,
pouring his soul for the Lord,
akitoa katika dhabihu ya moyo,
and say, "Holy, holy in the highest.
akisema mtakatifu, mtakatifu e Bwana,
Oh Jehovah God may look upon me.
kwamba Bwana uniangalie,
Behold, I am barren.
angalia mimi ni tasa,
Behold, my wife is barren.
angalia mke wangu ni tasa,
Behold, we are before you.
angalia tuko mbele zako,
I have served you for these all years.
nimekutumikia miaka hii yote,
And behold, I am a priest.
angalia mimi ni kuhani,
How shameful it is as a priest standing before you, dedicating children of my members.
ni aibu kama kuhani nikiwa mbele zako, nikiwatia wakfu watoto wa shirika,
And I myself, I don't have a child.
lakini mimi sina mwana.
How shameful it is.
Angalia ni aibu ya namna gani.
Now look, my wife, with me, our years are advancing.
Hebu Bwana niangalie. Angalia miaka yetu inaendelea kuwa mingi,
Hallelujah. Maybe we shall not get a child.
pengine hatutapata mtoto.
May you remember us as he was crying on the left side of the altar.
Tukumbuke alipokuwa akilia katika upande wa kushoto, maandiko yanasema
The Bible says the angel appeared before him on the right hand of the altar.
akatokewa na malaika akisimama katika upande wa kuume.
After he had appeared, what did he say to him?
Alimwambia nini?
What did the angel say to him?
Malaika alimwambia nini Zekaria?
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says,
Na maandiko yanasema
and there appeared to him an angel of the Lord standing on the right side of the altar of incense. And number 12, and Zechariah was troubled when he saw him, and fear fell upon him. Verse number 12.
Zekaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
He was fearful.
Zekaria aliogopa, aliogopa,
He was troubled because he has seen God standing by him.
akaona Mungu amesimama karibu naye.
And the Bible says, hallelujah.
Na maandiko yanasema haleluya,
But the angel said to him, "Do not be afraid, Zechariah, for your prayer has been answered." Verse number 13.
lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zekaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabethi,
And your wife Elizabeth will bear a son, and you shall call his name John.
atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, what motivated the angel to come?
Biblia inasema ni nini kilimfanya malaika kuja?
What controlled the angel to come?
Ni nini kilimchochea yule malaika kuja?
It is the devotion of this man called Zechariah to the temple.
Ni kujitolea kwa yule Zekaria kwa hekalu.
It is the commitment of Zechariah before God.
Ni kusisitiza kwake Zekaria mbele za Mungu.
It is the persistence of Zechariah to the altar.
Ni kusisitiza kwake madhabahuni.
And God heard his prayer.
Na Mungu akasikia dua ya Zekaria.
And because God had heard his prayer,
Na kwa sababu Mungu alikuwa amemsikia,
I tend to believe Kanisa la Mungu.
nataka kuamini mbele ya kanisa la Mungu,
When he told the angel that our ears has advanced.
alipomwambia Mungu kwamba miaka yetu imezidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
It is like their bodies has become menopause.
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 Ni kama miili yao imefika hatua ya kukoma.
The body of Zechariah has become menopause.
Mwili wa Zekaria umekoma.
The body of Elizabeth has become menopause.
Na ule mwili wa Elizabeth pia umekoma.
Hallelujah.
Haleluya.
They can do nothing.
Hawangefanya chochote.
Now Zechariah turning to the angel.
Yeye Zekaria anamgeukia malaika.
After angel has told him that do not fear,
Baada ya malaika kumwambia usiogope, maana nimekuja na ujumbe kutoka kwa Bwana Mungu.
because I have come with a message from the Lord God. Now God has sent me to tell you that you are your wife Elizabeth is going to conceive and is going to give birth to the son.
Hivi Bwana amenituma nikwambie hivi kwamba wewe na mkeo Elizabeth anaenda kuchukua mimba na atakuzalia
That child John.
Utamuita Yohana.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the message.
Huo ndio ujumbe.
Now look, the children of God.
Angalia wana wa Mungu.
The Bible says, angels came and said, verse number 13.
Biblia inasema hivyo, malaika akaja akasema katika mstari wa 13,
You are don't fear Zechariah.
usiogope Zekaria, usilie Zekaria, usisumbuke Zekaria.
Don't cry, Zechariah. Don't be troubled, Zechariah. I said, let not somebody be troubled.
Ninataka kuambia usisumbuke.
Let not somebody be troubled.
Kusiwe na mtu anasumbuka, mtu asiogope, kusiwepo mtu analia,
Let not somebody fear. Let not somebody cry. Because all the prayers
kwa sababu maombi yote
you have been praying since you received Jesus, since you are saved.
ambayo umekuwa ukiomba tangu mpokee Yesu, kama umeokoka,
I don't know when you are saved.
sijui uliokoka lini,
I don't know you are saved which year.
sijui uliokoka mwaka upi,
I don't know how many years you have in salvation.
sijui umeketi katika wokovu miaka ngapi.
After you are saved, you began to call upon the Lord concerning something else which I don't know, but you know yourself, and your God also knows about, and He knows that you are praying.
Baada ya kuokoka ulianza kumuita Mungu kuhusu kitu ambacho mimi sikijui, lakini wewe wakijua, na Mungu wako pia anakijua, na anajua unaomba.
God knows that you need it,
Mungu anajua unahitaji,
and He knows that you have looking for it for all those years.
anajua unakitafuta kwa miaka hiyo yote.
And now the Bible says that the Son of God, don't fear, don't trouble, because your prayers that you have prayed, they have been heard.
Na sasa Biblia inasema ya kwamba mwana wa Mungu, usiogope na usisumbuke, kwa sababu maombi yako ambayo umeomba yamesikika, yalisikika, na mambo yote, maombi yote ambayo umeomba kuhusu kazi imesikika.
They were heard. All the words, all prayers about the job, it was heard. All the prayers you made for the Lord about your children, about your wife, about your husband, about your business, about your ministry.
Maombi yote ambayo umeomba mbele za Mungu kuhusu watoto wako, kuhusu mkeo, kuhusu mumeo, kuhusu biashara zako, kuhusu huduma.
Hallelujah.
Haleluya!
If they were heard, they were heard.
Yalisikika, yalisikika.
So don't cry, don't lament, don't be troubled, because they were heard.
Usilie, usiomboleze, usisumbuke, maana yalisikika.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mildred, how many years do you have in salvation?
Umekaa miaka mingapi katika wokovu, Mildred?
You don't know. 20.
Miaka 20.
What have you been praying for?
Ulikuwa unaomba nini
And you have not received?
ambacho haujapokea?
Quickly, when the grace is there, sit there.
Haraka, wakati neema iko.
When were you saved?
Uliokoka lini?
How many years do you have in salvation? What have you been praying for? Receive it.
Amina.
What have you been praying?
Ulikuwa unaombea nini?
What? Your mother to be healed. May her be healed in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lift your hands on high.
Inueni mikono yenu juu.
Amen.
Amina.
I believe every person in the house has been praying about something.
Ninaamini kila mtu katika nyumba amekuwa anaomba kwa sababu ya jambo.
I believe you have been praying for something.
Ninaamini ulikuwa unaombea kitu.
I believe you have been praying for something.
Ninaamini ulikuwa unaombea kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says,
Biblia inasema,
your prayers was heard.
maombi yako yalisikika.
Your prayers was answered.
Maombi yako yalijibiwa na imejibiwa tangu ulipoanza kuomba.
And it is answered. Since you began to pray, the first day you began to pray, your answers, your prayers was heard.
Siku ya kwanza ulianza kuomba, majibu yako, maombi yako yalisikika, na hiyo siku tu ninasimama mbele zenu, ninatangaza leo,
And this very day, I am standing before you. I am declaring today. Now may it come invisible.
nataka ianze kuonekana, ianze kuonekana, ionekane leo kwa jina la Yesu.
Invisible. Invisible today. In the name of Jesus. Hallelujah. I declare. It is my declaration.
Ninatangaza katika utangazo huu, pokea leo,
May you receive it today. Receive whatever you have looking for.
pokea chochote ulichokuwa ukitafuta, kile ambacho umeombea, pokea leo, maana imeandikwa, imeandikwa, maombi yako imejibiwa.
Receive whatever you are praying for. Receive it today. Because it is written. It is written. Your prayer is answered. Receive it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Now give Jesus.
Yesu makofi.
Amen.
Amina.
And the Bible says, hallelujah.
Biblia inasema, Haleluya.
The Bible says,
Maandiko yanasema,
and he will go before, verse number 17.
Mstari wa 17,
And he will go before him in the spirit of power of Elijah,
naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya,
and turn the hearts of the fathers to the children,
ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto,
and the disobedient to the wisdom of the just,
na kuwatilia waasi akili na wenye haki,
and to make ready for the Lord and people prepared.
na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what the Bible says.
Hivyo ndio Biblia inasema.
The Bible says that John came in the spirit of Elijah.
Maandiko yanasema kwamba Yohana atakuja kwa roho wa Eliya.
Jesus came in the spirit of Moses.
Yeye Yesu alikuja kwa roho wa Musa.
May you hear that today.
Hebu sikia hiyo leo.
John came in the spirit of Prophet Elijah.
Yeye Yohana anakuja kwa roho wa mtume wa Eliya.
If you begin to find out and to read about the message of John, you will discover that it's equivalent to the message of Elijah.
Ukipata nafasi usome ujumbe wa Yohane, utaona kwamba unafanana na ujumbe wa Eliya.
And John was dealing about repentance.
Yeye Yohane alihusika na kutubu.
And he was fighting with the sin.
Yeye alikuwa anapigana na dhambi.
If you look about the ministry of Elijah,
Ukiangalia huduma wa Eliya,
he was dealing with the Jezebel spirit.
alikuwa anapigana na roho ya Yezebeli.
He was dealing with the sins
Alikuwa anapigana na dhambi ya Yezebeli.
of Jezebel. And Jesus came in the spirit of Moses.
Yeye Yesu akaja kwa roho ya Musa.
God raised Moses as a deliverer.
Yeye Mungu alimuinua Musa kama mkombozi,
And indeed, he used him to deliver the children of Israel.
akamtumia kuwakomboa wana wa Israeli.
Now God sent Jesus as a deliverer on the earth to deliver you.
Yeye akamtuma Yesu kama mkombozi aje kukuokoa wewe.
Moses delivered the children of Israel from the captivity in Egypt.
Yeye Musa aliwakomboa wana wa Israeli kutoka katika ufungwa wa Misri.
Jesus came in the spirit of Moses to deliver you from the land of sin, of the world of sin.
Yeye Yesu akaja kukukomboa wewe kutoka katika nchi ya dhambi.
Moses was to take the children of Israel to the land of Canaan.
Yeye Musa aliwaelekeza wana wa Israeli Kanaani.
Jesus came so that he may take you to the land of heaven.
Yeye Yesu akaja kukomboa kupeleka katika mji wa mbingu.
But that is for the other day, it is not the message.
Hiyo ni ya siku nyingine, sio ujumbe wake.
The Bible says, as I finish, the Bible says,
Biblia inasema, ninapomaliza, Biblia inasema, haleluya,
hallelujah, verse number, that is verse number,
70.
Let's go to, okay, verse number 8. Number 8, number 17 we have read it says, and he will turn, and he will go before him in the spirit of power of Elijah,
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake,
to turn hearts of the father to the children,
ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto,
and the disobedient to the wisdom of the just,
na kuatilia waasi akili za wenye haki,
to make ready for the Lord a people prepared.
na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Verse number 18.
18
It is a response of this man called Zechariah.
Ni jibu la Zekaria kwa yule malaika.
And Zechariah said to the angel,
Zekaria akamwambia malaika,
how shall I know this? For I am an old man, and my wife is advanced in years.
nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Number 19.
19.
And the angel answered him, I am Gabriel.
Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli
I stand in the presence of God,
nisimamaye mbele za Mungu,
and I was sent to speak to you and to bring you this good news.
nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
That is the news that Angel Gabriel was sent for.
Huo ndio ujumbe ambao Gabrieli alitumwa nao.
When Zechariah turned to the angel and began asking him questions,
Wakati Zekaria anageuka kwa malaika kumuuliza maswali,
Angel Gabriel turned out to him and he said,
Gabrieli akamgeukia na kumwambia,
"Don't mind, I am Gabriel."
usijali, mimi ni Gabrieli.
That is what the angel says.
Hivyo ndivyo malaika anamwambia
Zechariah, don't mind, I am Gabriel.
Zekaria, usijali, mimi ni Gabrieli,
And I am standing in the presence of God.
ninasimama mbele za Mungu
And I have been sent with a good news.
na nimetumwa na habari hizi njema.
Let nothing disturb you.
Usiwe na chochote kitakusumbua, usiwe na chochote kitakusumbua.
I said, let nothing disturb you. I am Gabriel.
Mimi ni Gabrieli na nimesema,
And I have sent by God, and I am standing in the presence of God.
nimetumwa na Mungu na nimesimama uweponi pa Mungu na nimekuletea habari hizi njema.
And I have brought you a good news. Hallelujah.
Haleluya!
Is somebody in the house today?
Je, kuna mtu katika nyumba leo?
That is what the Bible says.
Hivyo ndio Biblia inasema.
Whatever that you it has been troubling you today, I am coming before you as Angel Gabriel.
Kuna vitu ambavyo vimekusumbua leo, nimekuja mbele zako kama Gabriel.
God has sent me today to come with the good news and to tell you this today, that whatever that has been troubling you, whatever that you are praying for, I want to tell you today that today it is your day.
Mungu amenituma leo kukuletea habari njema, kukwambia leo chochote ambacho kilikuwa kinakusumbua, chochote ambacho umeomba, nataka nikwambie leo, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako
I said today it is your day. I said today it is your day. I said today is the day of somebody. Today is the day of somebody to receive your needs. Because the Bible says,
kupokea ujumbe wako. Maana Biblia inasema,
God sent an angel.
yeye Mungu alimtuma malaika akakuja.
When he came, Zechariah asked the question, what shall it be?
Yeye Zekaria akauliza maswali, nitafanyaje?
And while my years and my wife, we are advanced in years.
Itakuwaje mimi ni mzee na mke wangu tumesonga miaka?
But the Bible says, angel turned unto him and he told him, Zechariah, don't fear, I am Gabriel.
Biblia inasema Gabrieli akamwambia Zekaria, usiogope, mimi ni Gabrieli, mimi ni Gabrieli, mimi ni Gabrieli, sijatoka kwa watu, sijatoka mlimani, sijatoka katika jamii yoyote, sijatoka katika nyumba yoyote, nimetoka mbinguni.
I am Gabriel. I am Gabriel. I don't come from men. I don't come from the mountain. I don't come from any family. I don't come from every house. I come straight away from heaven. And as you see me today, I am standing in the presence of God.
Unaponiona nimesimama mbele za Bwana na uweponi pa Mungu.
And in the presence of God. Because in the presence of God, there is fullness of joy.
Angalia, katika uwepo wa Mungu kuna uwepo wa furaha.
I have come to declare joy before you.
Nimekuja kutangaza,
I have come to declare joy before you with the good news of your child, Elizabeth.
nimekuja kutangaza ushindi na furaha mbele yako, ujumbe mwema wa mwana Elizabeth.
No matter she is old, no matter she is menopause, but I have come.
Haijalishi kama ni mzee, haijalishi kama amekoma, nimekuja, nimekuja, mimi ni Gabrieli, nimekuja mbele za Bwana, mbele za Bwana.
I am Angel Gabriel. I stand in the presence of the living God. When somebody stands in the presence of God, whatever he declares, it must come to pass.
Akisimama mbele za Bwana, chochote anachokitangaza kitakuja kutimia.
Now I stand in the presence of God.
Sasa nasimama uweponi pa Mungu, ninaachilia ujumbe mwema ambao nimetuma ukuje kwako.
I release a good news that I have sent within to you. I stand in the presence of the Lord and I release a good news, the news of power, the news of power, the word of power to create, to give birth, to give birth of a son, and that son is called Blessed.
Ni wakati nimesimama uweponi pa Mungu na ninaachilia ujumbe mwema wa nguvu, ujumbe wa nguvu, neno la nguvu ambalo linaumba, kuzalisha, kuzalisha mwana, na huyo mtoto anaitwa amebarikiwa.